Mtazamaji wa Afya Kona, bado tupo katika jiji la Mwanza katika maabara inayopima dawa, vifaa tiba pamoja na vitendanishi TMDA, na kwa siku ya leo ninakuunganisha moja kwa moja na mtaalamu wa maikrobaiolojia Bwana Waridi Msumari ambaye atatupitisha moja kwa moja ni namna gani maabara hii ya maikrobaiolojia inavyopima vipukusi pamoja na dawa mbalimbali. Karibu, ungana nami Harriet Makweta moja kwa moja.
Mahali hapa tulipo ni maabara ya microbiolojia ambayo ni sehemu ya maabara ya kanda ya Ziwa katika uchunguzi wa microbe. Maabara hii ina maeneo tofauti tofauti, na hapa tulipo ni eneo la maandalizi, lakini pia kuna maeneo mengine ambapo wataalamu watatupitisha kuweza kuyaona na shughuli ambazo zinafanyika mahali hapa. Shughuli kuu zinazofanyika hapa, tunaangalia kiwango cha wadudu kwa maana ya kama ni bakteria au ni fangasi au ni kama kunakuwa na uharibifu wote ambao unaweza kuwa umetokea katika bidhaa ambazo tunadhibiti kwa maana ya contamination, ili kuhakikisha kwamba bidhaa ambazo zipo katika soko ni bidhaa ambazo zina ubora, lakini pia ni salama kwa watumiaji na kwa jamii kwa ujumla. Kwa hivyo tuna test kama challenge test tunafanya mahali hapa, lakini pia tunaangalia kiwango cha wadudu kwa maana ya hao vimelea katika bidhaa, lakini pia tunafanya microbial assay, na pia tunafanya kuangalia kama kifaa ni kisafi kwa maana hakina contamination kwa wadudu au vimelea ambavyo mwisho wa siku vinaweza vikaleta madhara kwa watumiaji. Na nipende kuchukua fursa hii sasa kuwakaribisha wataalamu watakao kuwa wanaendelea na kazi mahali hapa ili kuona shughuli zinazofanyika katika maabara yetu ya microbiolojia.
Hapa tulipo ni eneo la maabara microbiology ambapo tunaita ni media preparation room. Kimsingi kazi zinazofanyika huku sisi tunaangalia microbiological parameters za zile bidhaa zote ambazo zinadhibitiwa na mamlaka, kwa mfano dawa, vifaa tiba, vitendanishi, vipukusi. Na kimsingi kwenye dawa tunafanya vitu kama kuangalia kitu kama microbial contamination kwenye zile non-sterile products, lakini kwenye vipukusi tunafanya microbial challenge test ambayo tunaangalia uwezo wa kile kipukusi kuua kabisa au kupunguza kiwango cha wadudu ili iweze kufanya kazi yake inavyotakiwa. Lakini pia tunafanya sterility test kwa zile sterile products kama dawa ambazo ni sterile na vifaa tiba. Kwa hiyo kwa kuanzia hapa tulipo leo, ninataka tuonyeshe kitu kimoja. Tutafanya microbial challenge test kwa zile sampuli za vipukusi. Kwa hiyo mwanzo kabisa kabla ya kufanya microbial challenge test, tunaanzia kwenye kufanya media preparation. Baada ya kufanya media preparation, kuna media zetu zipo nyuma ambazo tutaziandaa kwa mwongozo ambao ametoa mtengenezaji. Baada ya hapo tutazifanyia sterilization kama procedure yetu inavyotakiwa, then tutaenda kuzitumia kwenye kufanya uchunguzi wetu wa vipukusi. Sasa kama tulivyokwisha kuzungumza, hapa ni media preparation area na hizi ndio media zetu. Sasa kulingana na parameter, test parameter ambayo tunataka tuifanye, tunachagua media ambayo tutaitumia. Na kwa sababu tumesema tunafanya microbial challenge test, tutatumia media ambayo inaitwa TSA, Tryptone Soya Agar. Na maandalizi ya media hii yameainishwa hapa kwenye kopo na mtengenezaji. Kwa hiyo kwa kufuata mwongozo huu ambao umeandikwa hapa, tutaweza kutengeneza kiasi cha media ambacho tunakitaka. Sisi tutatengeneza mililita 100 tu za media hapa. Na kwa mujibu wa maelekezo hapa, anasema kwamba tuandae Tususpendi gramu 40 kwenye lita 1. Kwa hiyo nikifanya calculation kutokea hapa, nikitengeneza mils 100 napaswa kupima gramu 4. Kwa hiyo napima kama ifuatavyo. Kwa hiyo nimesema nitaandaa TSA 100 ml. Leo ni tarehe 21 mwezi wa kwanza. Kabla ya kupima huu mzani unapaswa kuwa verified, ambayo kila asubuhi huwa tuna verify. Kuna calibrated stones ambazo zipo tunazitumia ku verify. Kwa hiyo hapa tayari ipo verified, tayari kwa matumizi. Unapoweka kwa mara ya kwanza, sijui naweza kudemonstrate vipi, lakini uzito wa chupa huwa na cancel. Kuna button hapa za kusema tare au zero. Nimesema tunaandaa gramu 4, nimeshapima ni gramu 4. Ninaenda kuweka volume, nimesema nitaweka, natengeneza mils 100, kwa hiyo nitapima maji mils 100. Kwa hiyo ni mils 100 mimi nachanganya. Kwa hiyo ni media yetu tayari TSA. Baada ya kuchanganya hii powder na maji kwa kufuata mwongozo huu, kuna segment ambayo nakwambia inabidi tuichemshe, boil to dissolve completely. Na tunachemsha vipi? Tuna hot plate ambayo tunawasha hapo, ita heat, tutairuhusu hii ichemke ili iweze kuyayuka yote kwa pamoja. Manufacturer amedeclare sehemu, amesema kwamba pH yake it has to be 7.3 plus or minus 0.2. Kwa lazima ni verify, je, hichi nilichokiandaa hapa kweli ni 7.3? Nipime kwanza pH yake, then ndo nije kuiboil kwa matumizi. Na kama ime deviate, kuna chance ya kuadjust kwa kutumia acid au base ili kuweza kuobtain ile 7.3. Kitu cha kwanza kwenye kupima pH ni kufanya calibration ya pH meter yenyewe, ambayo tuna calibrate kwa buffer solution ya 4.01 pamoja na 7 ili tuweze kupima hiyo 7.3. Tujiridhishe kwamba mashine yetu inafanya kazi kama inavyotakiwa. Kwa hii buffer solution ya 4 ambayo ina pH ya 4. Kila media au kila mdudu ana mahitaji yake ya pH ya hiyo hydrogen concentration. Sasa kwa media hii ambayo tunatakiwa kuiandaa hapa, tunatakiwa tuiandae katika pH ya 7.3. Hii tulioichukua ni buffer, ni kama standard ya kuverify hii mashine yetu inapima kile ambacho kinapaswa inapima ukweli. Kwa hiyo tumechukua buffer yenye 4.01, halafu tunapima kwa kutumia hii mashine tukiwa na mategemeo kwamba ituonyeshe 4.01. Tukishajiridhisha kwamba mashine inapima ipo sawa, ndio tutakuja kupimia media yetu ambayo tumeiandaa. Na media yetu na yenyewe inapaswa kuwa na pH ya 7.3 kama mahitaji ya wadudu ambao tunaenda kuwaotesha. Kwa sababu pH ikizidi au ikipungua, manake yani hii inaenda ni standard ya kwenda kusema acidity au alkalinity ya hii media. Na kila mdudu ana mahitaji yake kwamba awe katika hali ya acid kiasi gani au basic kiasi gani. Tumepima standard buffer ambayo inasoma 7.0, tumepima kwa kutumia mashine yetu na imesoma 7.0, which means mashine yetu ipo sawa na inafaa kwa matumizi. Tunaweza tukaitumia kupimia media yetu hapa. Baada ya kupima hizi standards, hizi buffer solution zetu, kabla ya kupima hii media tunasafisha probe yetu ili tuweze kukwepa contamination vile vile. Kwa hiyo kusafisha huwezi kukwepa. Tumepima pH yetu, media inaonyesha na pH ya 7.11, lakini manufacturer amedeclare kwenye kopo hapa kusema kwamba pH inapaswa kuwa 7.3 plus au minus 0.2, which means 7.0, 7.11 ipo kwenye hiyo range. Ukichukua 7.3 ukiminus 0.2 unapata 7.1, lakini ukiplus unapata 7.5.
Kwa hiyo 7.11 ipo in between. Media yetu inafaa kwa matumizi. Manufacturer amesema media inapaswa kuwa na pH ya 7.3 ukijumlisha au kutoa 0.2. Hiyo ni range. Maana yake ni nini? Maana yake ni ukichukua 7.3 ukitoa 0.2 unapata 7.1. Lakini 7.3 ukichukua 7.3 ukijumlisha na 0.2 unaenda kupata 7.5. Si ndio? Which means media yetu na comply. Kwa hiyo kwa utaratibu hapa inapaswa kuchemka mpaka iyeyuke, then tuchukue tuipeleke kwenye sterilizer. Kule kuna steam sterilizer na autoclave kwa ajili ya kufanya sterilization. Sterilization ni process tu ya kufanya hii media yetu iwe sterile, iwe free from microorganism, tuue vile vijidudu vyote ambavyo vinaweza kucontaminate procedure yetu. Unatumia hii kuoteshea wadudu. Kila mdudu ana chakula ambacho anakula, anahitaji nutrients zake. Ndio maana unavyoangalia tunazo media tofauti tofauti kulingana na wadudu tofauti tofauti. Chakula anachokula E. coli, culture media kwa ajili ya E. coli ni tofauti na culture media kwa ajili ya Staphylococcus aureus. Lakini pia vile vile ni tofauti na culture media kwa Candida albicans. Wadudu hao huwezi kuwaona kwa macho ya kawaida. Utaona tu kama maji. Kwa hiyo ukiweka kwenye chakula na joto ambalo linatakikana, watakuwa kuform colonies. Colonies ni muunganiko wa bakteria wengi wengi. Kwa hiyo wanavyo form zile colonies, wewe ndio unaweza kuzicount hizo colony na kwa kuangalia feature zake. Sasa mtu ambaye amesoma microbiology anaweza kuangalia colony akatambua kwamba hii ni colony ya E. coli au ya Staphylococcus aureus, akamtambua ni bakteria gani akifanya procedure zake huko. Lakini lazima aweke kwenye media, kwenye culture media ambayo itamsupport akue to the point ambayo unaweza kaona zile colonies. Geuka to the point ambayo hakuna particles zilizobaki. Kwa hiyo hapa hatua inayofuata tunaipeleka kwenye steam sterilization, kwenye steam sterilizer kwa ajili ya kufanya sterilization. Inapokuwa sterile ndio tunaweza kurudi maabara kwa ajili ya kuendelea na analysis. Tulipo ni sehemu mojawapo ya microbiology lab ambayo kama tulivyokwisha kueleza, microbiology lab ni lab ambayo inafanya uchunguzi wa dawa, vifaa tiba pamoja na vipukusi. Mfano pale tupo na dawa zile mnazoziona, tuna zile ni suspensions, ni dawa zipo, lakini pia kuna vipukusi. Kwenye dawa tulichokuwa tunakifanya, tulikuwa tunaangalia microbial contamination, lakini kwenye vipukusi tumeshakwisha kueleza kwamba tutafanya microbial challenge test kuangalia ufanisi wa hicho kipukusi. Kipukusi kile kimetengenezwa kwa lengo moja kubwa, aidha kuua kabisa au kupunguza kiwango cha wadudu ambao wanaweza kuleta madhara kwenye miili yetu, kwenye vidonda na nyingine zinatumika kusafisha vidonda, lakini hata kwenye hospital settings au kwenye maabara kama hivi, kwenye mabench na kila kitu zinatumika kwa namna hiyo. Kwa hiyo kama inakuwa haipo katika kiwango chake, si bora, haiwezi kuua wadudu hao, maana kutakuwa na cross contamination na itapelekea mtu kuathirika maana kwa kupata vimelea hao ambao wanaweza kusababisha magonjwa. Kwa hiyo labda niwapeleke moja kwa moja katika sterile area ambayo tunatumia kwa ajili ya uchunguzi wa vipukusi. Karibuni katika sterile area. Hii ni room ambayo tunatumia kwa ajili ya uchunguzi wa vipukusi vyetu. Karibuni. Sawa, kama nilivyokwisha kueleza kwamba leo tutafanya uchunguzi wa kipukusi, sampuli za vipukusi, na mnayoiona mbele yenu ni kipukusi hii, ni sampuli ya kipukusi ambayo tutaifanyia microbial challenge test kuangalia uwezo wake wa kuua vijidudu, vimelea. Na kimsingi katika procedure hii kinachofanyika, tunachukua kiasi cha kipukusi around mils 3 mpaka 5. Sisi tutachukua mils 3, lakini tutachukua na wadudu ambao tunawajua kwamba wapo kiasi gani. Tutachukua mdudu kama E. coli, tutachukua Staphylococcus aureus, tutachukua Pseudomonas aeruginosa, tutachukua Bacillus subtilis pamoja na Candida albicans. Alafu tutaweka katika chupa tofauti tofauti. Kila kwenye mils 3 ya hichi kipukusi tutaweka mdudu. Tutaacha kwa muda, inatakiwa ukiacha ndani ya dakika 5 mpaka 10 Iwe imeua wale wadudu au imewapunguza. Kwa hiyo sisi tutakachoweka, tutaweka mils moja ya solution ya wadudu ambao ni sawa sawa na wadudu milioni 10, koloni milioni 10. Baada ya hapo, baada ya dakika 10 tunatarajia kwamba itakuwa imesha eliminate au imereduce hicho kiwango cha wadudu. Tutachukua hiyo mixture, tutaweka kwenye plates, then tumeandaa ile culture media kule. Tutakuja kuweka culture media katika zile plates tayari kwa kwenda ku incubate kwenye incubators. Tutaiacha kwa masaa 24 mpaka 48 kuangalia kama wadudu wameota au hawajaota. Kimsingi, kama colonies zitaonekana katika kila plates, maana yake ni kwamba hii kipukusi yetu haijaua hao wadudu. Lakini pia wanaweza kuwa wameota kwa kiwango gani? Tutahesabu kuangalia, je, hichi kiwango walichoota ni sawa na kile kiwango cha wadudu ambao tuliwaweka. Kama tumeweka milioni 10, tukaotesha, tukaona wameota 100,000, maana yake ni kwamba kipukusi chetu kimeweza kupunguza idadi ya wadudu. Lakini kama wadudu watabaki vile vile, maana yake itakuwa haijaotesha. Ila kama watakuwa wameisha kabisa, itakuwa ni zero, maana yake imeua wote. Kila mdudu,
Au mtu atakaposafisha mikono au eneo limesafishwa lililotakasika wanasafisha.
hawa wadudu ambao tunawatumia hapa ni baadhi tu ya wadudu, lakini wadudu wapo wengi katika kila sehemu. Kwa hiyo tunachokifanya sisi hapa, ndio maana tumechukua mdudu zaidi ya mmoja kuangalia tu uwezo wa hii dawa yetu, hichi kipukusi chetu kuua hao wadudu, kwa sababu wadudu wanapokuwepo sehemu ambayo hawapaswi kuwepo wanaweza kusababisha magonjwa. Kwa kama mnavyoona, hizi ni tubes ambazo nimedispense sample, zipo 5. Katika kila tube moja hapa nitaweka E. coli, hapa nitaweka Staphylococcus aureus, nimezilabel sample number pamoja na aina ya mdudu ambao nitaweka. Hapa nitaweka Pseudomonas aeruginosa, nitaweka Candida albicans pamoja na Bacillus subtilis. Kwa hiyo hapa nimeisha dispense sample. Napaswa kwenda kuchukua wadudu ambao nimeshaandaa, najua kiwango chake ni kiasi gani. Kila chupa ya wadudu ambayo nimesema nitaleta hapa wana colonies milioni 10 ambao kimsingi tumehifadhi kwenye friji. Tuna friji letu ambao tunatumia kuhifadhia wadudu baada ya kuandaa. Hizi ndio chupa zetu ambazo zina wadudu. Hawa ni certified reference microorganism. Ni wadudu ambao tunawanunua, ni kacha ambayo inajulikana kutoka kwenye source ambazo zinaeleweka. Tunaandaa suspension na tunaotesha. Hapa nimesha standardize na najua kwamba ni milioni 10 wapo huko. Kwa hatua ya kwanza na vortex naweka kwenye kila chupa kama nilivyokwisha kueleza. Kimsingi hichi ninachokifanya, inatakiwa hawa wadudu wafe kama hiyo kipukusi kinafanya kazi inavyotakiwa katika kila tube kama inavyotakiwa, ambayo niliweka sample na mdudu. Kwa hiyo hapa tuna tube ambayo ina sample pamoja na mdudu. Sample yetu ni kipukusi, sample pamoja na mdudu. Tunaiacha kwa dakika 10. Baada ya dakika 10 tunaamini kwamba microbes wote watakuwa eliminated au kile kipukusi kimeshafanya kazi yake. Tuta stop reaction kwa kutumia kemikali fulani ambayo tumeandaa 30% twin 8. Hii ni kama inafanya neutralization, inaondoa ile antimicrobial activity ya kile kipukusi, kwa sababu tumesema tunataka tupime kipukusi kinaweza kuua wadudu ndani ya dakika 10. Kwa baada ya dakika 10 tuna stop reaction ya kipukusi. Halafu tunaotesha sasa wale wadudu wetu. Tunaotesha hii mixture yetu kuona itaotesha wadudu au dawa imeshaua. Kwa hiyo tuna count dakika 10 kuanzia sasa hivi. Ile plate kwa sababu nimeilabel dilution yake, nitafanya calculation kuweza kugundua kama wale nimewaambia kwamba kuna milioni 10 mle. Nilifanya kitu cha namna hiyo. Baada ya kuweka twin katika kila tube, tuna vortex ili tuweze kuchanganya vizuri hapa tupate mixture ambayo ni homogeneous, na tunaiacha tena kwa dakika 10 tukiamini kwamba itakuwa imeshafanya neutralization completely. Baada ya hizo dakika 10 Tunarudi kwenye kuotesha sasa sampuli yetu kama tunavyootesha sampuli nyingine. Tunaweka mils moja moja kwenye plates, tunaweka media tayari kwa kwenda kufanya incubation. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi tuna count dakika 10, then tutaendelea. Hatua inayofuata ni inoculation. Tuna inoculate sampuli yetu kwenye plates, culture plates, then tutapua media, tutaiacha solidify, halafu tutaenda kuincubate kwenye incubator kulingana na hali joto inayotakiwa kwa kila mdudu. Kinachofanyika hapa, kuna plates zetu ambazo tumeziandaa. Hizi ndio culture plates tulizoziandaa, ni sterile, tumezisterilize kwa maana ni free from microorganisms, ziko labeled. Kwa hiyo kinachofuata hapa tunafanya inoculation. Tunachukua sample yetu hii ambayo tumeilabel E. coli, tuna vortex kuchanganya vizuri kabisa. Baada ya hapo tunachukua mils moja ya mchanganyiko huu ambao tutakuja kuinoculate kwenye plate. Hizi ndio culture plate ambazo tunatumia kuoteshea wadudu wetu. Kwa hiyo tutaweka mils moja hapa. Likewise kwa sample kwa mdudu anayefuata tunafanya hivyo hivyo, taratibu ni ule ule, tuna vortex kuchanganya vizuri, then tunachukua mils moja ambayo tuna inoculate kwenye plate yetu ambayo iko labeled respectively. Hapa tumeshakwisha kuinoculate sample yetu. Hatua inayofuata tunachukua culture media ambayo tuliandaa kule mwanzo, tunaiweka katika kila plate, approximately mils 15 mpaka 20 katika kila plate. Tunaiacha igande ile media. Baada ya hapo tutaenda kuziincubate. Na media yetu tuliyoandaa ndio hii, ni TSA tuliyoandaa leo, ambayo tunaipua kama ifuatavyo. Baada ya kuweka media, tunachanganya media na ile sampuli yetu ambayo tuliiweka humo, ili hata kama wadudu wataota basi waote in a way that wapo evenly distributed kuweza kuhesabu. Baada ya kumaliza kuchanganya hivi, hizi plates tutaziacha kwa muda ambao tutakuja kuzikagua. Kama zitakuwa zimesha solidify vizuri, tunaweza kwenda kuziincubate. Kwa hiyo mpaka kufikia hapa tunasubiria tu hatua ya kwenda kufanya incubation. Tumemaliza test yetu kwa maana ya kutesti hichi kipukusi chetu, lakini kuwa na confidence ya majibu yetu kwamba majibu yetu ni sahihi, tuna controls ambazo tunazifanya. Control ambazo tunazifanya ni zipi? Tuna positive control sample, sample ya kipukusi ambacho tunakijua kabisa hichi kinaua wadudu. Hii si hatujui status yake, ndio tunataka tujiridhishe hapa. Kwa hiyo tuna sample ya kipukusi ambacho tunajua kabisa kwamba kinaua wadudu. Tuliandaa standard yetu ni hii hapa. Hii ni positive control sample. Na yenyewe tunaifanya kwa utaratibu huu huu. Tutachukua hii sampuli, tutadispense mils tatu kama tulivyo dispense sample yetu. Tutachukua wadudu wetu, tutaweka mils moja moja, zipo ambazo tunazitengeneza sisi wenyewe. Kuna Dettol, ni vipukusi ambavyo tunavitumia katika kusafishia hizi meza zetu, kusoak vyombo. Kwa mfano unavyoona hizi tips nilizokuwa nazitumia nimeziweka humu, nimezisoak kwenye Dettol. Hii tunanunua, lakini vipo ambavyo tunavitengeneza sisi wenyewe. Procedure yetu ni valid. Tunaweza kusoma majibu yetu tukiamini kama control zetu zimepasi na Majibu yatakuwa ni sahihi. Sasa twende kwenye sampuli zetu. Sampuli zetu tuna sampuli hapa ambayo na yenyewe majibu yake ni kama ifuatavyo. Tulitumia wadudu wa aina 4. Hapa kuna plate hii ambayo tulispike E. coli katika kile kipukusi, lakini kama mnavyoona kwenye hii plate hakuna colony yoyote ambayo imeota, which means kile kipukusi kina uwezo wa kumueliminate E. coli completely. Likewise kwa Staphylococcus aureus hakuna colony iliyoota, ikimaanisha kwamba kile kipukusi kinamuua kabisa Staphylococcus aureus. Pseudomonas aeruginosa naye amekufa kabisa. Tukirudi hapa kuna plates ambazo naona zimeotesha. Hii ni Bacillus subtilis. Manake ni nini? Kuna colonies tunaziona hizo doti nyeupe nyeupe, na hizi ni typical colony for Bacillus subtilis. Hii maana yake ni kwamba kile kipukusi hakijaweza kumuua Bacillus subtilis. Lakini ukiangalia hapa tutakapoenda kucount, tunaenda kucompare na kile kiwango ambacho tulispike. Tulispike mils moja ambayo ni equivalent na milioni 10 za wadudu. Kwa unachotakiwa kufanya ukiona wameota hivi ni kuhesabu, alafu useme kwamba kuna kiasi gani cha wadudu. Hapa ukihesabu, kwa hiyo ninavyo count hapa nikigonga hapa ina count yenyewe by default huko. Ni ipo computerized. Kwa hiyo nagonga hapa 1 2 3 4 5. Kwa hiyo hapa tunachotakiwa kufanya ni mathematics, unafanya tu calculation kwa sababu hii iliotesha katika dilution ya 3. Unapoenda kufanya mathematical calculation utajua kwamba hawa wadudu ni kiasi gani waliobaki tuliootesha pale kwa mujibu wa ile mixture tuliyoiandaa pale, ambayo kama ni 73 is going to be 7.4 7.2 times 10 power 4, ni kama 10,000 hivi hapa ukifanya hesabu ni kama 10,000, lakini tukumbuke kule tulispike milioni 10, wameshuka mpaka 10,000. Maana yake ni kwamba kile kipukusi hakijaweza kumuondoa kabisa Bacillus subtilis, lakini kimeweza kureduce kile kiwango kutoka milioni 10 mpaka kwenye 10,000. Ukishakuwa na majibu ya namna hii sasa unaweza kwenda kumove na kuyaingiza kwenye system pamoja na kufanya comparison na standard. Kuna miongozo ambayo inaweza kukuambia kwamba sasa sampuli hii imefaulu au imefeli. Yaani siwezi kusema tu kutokea hapa kwa sababu imeotesha hizi koloni 73,000 basi imefeli. Imefeli kwa kucompare na nini? Kuna miongozo. Kwa mfano tuna British Pharmacopoeia, USP zile ni US Pharmacopoeia inatuambia kwamba kipukusi kinatakiwa kiweze kupunguza au kuua wadudu kwa kiasi gani. Kwa hiyo hapo tutaenda kufanya calculation ambayo tutatafuta percentage killed na log reduction kwamba imeweza kuua wadudu hawa kwa asilimia ngapi. Mfano tu mdogo, tukichukua hapa kama tumeweza kuspike milioni 10, leo hii tumeweza kubaki na 10,000. Tunaweza tukapata kiasi imeua kwa asilimia ngapi? Kwa kuchukua kilichobaki ukigawanya kwa tulichokiweka ukitimes 100. Kwa hiyo tukishapata kile imeua kwa asilimia ngapi, tunaenda kucompare. Mwongozo unasema kipukusi ambacho kinafaa kwa matumizi kiwe kina uwezo wa kuua vimelea kwa asilimia ngapi. Kwa hiyo kama tulivyokwisha kuona procedure zetu za kichunguzi zinavyofanyika, sio hii tu ya kipukusi, tunafanya zaidi ya hapo. Kuna dawa ambazo tunaweza kuzifanya na microbiological parameters nyingine tofauti tofauti. Kwa hiyo yeyote ambaye anahisi anaweza kushirikiana na sisi au kuhitaji huduma katika maabara yetu, tunamkaribisha. Ni researcher, ni nani ambaye anahitaji kufanya microbiological parameter, lab yetu iko vizuri na inaweza kufanya kazi hizo. Tunawakaribisha sana.